Asante sana mtazamaji kwa kutuazima muda wako na karibu sana. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Makabiliano kati ya polisi na vijana kutoka mitaa mbalimbali jijini Nakuru yaliendelea leo, wakazi wakishinikiza maafisa wa shirika la huduma ya wanyamapori KWS kueleza aliko Brian Odhiambo ambaye walimkamata siku ya Jumamosi kwa madai ya kuingia bila idhini kwenye mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru kwa uvuvi. Maandamano hayo yalisambaratisha shughuli za masomo katika shule zilizo karibu na mbuga hiyo baada ya maafisa wa polisi kurusha vitoza machozi na kufyatua risasi kuwatawanya waandamanaji. Pia makumi ya ekari ya mbuga hiyo zimeteketezwa moto baada ya baadhi ya waandamanaji hao kuteketeza eneo hilo. Ken Gachuhi anaarifu.
Makabiliano yalichacha mitaa ya Freehold, Lakeview na Flamingo jijini Nakuru kwa siku ya nne mfululizo, vijana wakiandamana kushinikiza maafisa wa shirika la huduma ya wanyamapori KWS kutoa habari za aliko Brian Odhiambo. Brian aliripotiwa kukamatwa siku ya Jumamosi wiki iliyopita na maafisa wa idara hiyo baada ya kuingia mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru kwa shughuli za uvuvi haramu, ila hadi sasa hajafikishwa mahakamani.
Sema ule ambaye alifanya kitendo ni nani, watuambie kile walifanya, mtoto yuko wapi, whether is alive ama yuko dead.
Shughuli za masomo katika shule zilizo karibu na Ziwa Nakuru zilitatizika kutokana na milio ya risasi na moshi wa vitoza machozi uliosababisha baadhi ya wanafunzi kupoteza fahamu, 20 wakikimbizwa hospitalini.
Many have fainted. We don't have ambulances. Oh my God. Help us.
Baadhi ya waandamanaji waliteketeza moto sehemu kubwa ya mbuga ya Ziwa Nakuru. Kukauka kwake msimu huu wa kiangazi kukiwezesha moto huo kusambaa kwa kasi na kutatiza shughuli za kuuzima.
Tumewasha moto juu wameua kijana wetu mmoja ambaye alikuwa anajituma, anaitwa Brayo. Tumemtafuta, tumemkosa. Tunajaribu kuambiwa tupee mwili, wamekataa. Na si mara ya kwanza, hii ni mara ya pili wakipoteza mwili ya pili.
Sasa hizi tunakaa hivyo mzuri juu ya samaki, tumevua samaki mzuri, hakuna ukora, maneno ya kujua mtu mwingine simu, kushikia mwingine kisu, hiyo imetulia juu. Sasa kijana anashuka hapa ndani anapata 200 ako sawa.
Mkuu wa upelelezi wa jinai Nakuru Mashariki Samuel Ngewa ameeleza KTN kuwa maafisa 6 wa KWS wamekamatwa kutokana na kisa cha kutoweka kwa Brian Odhiambo. Mbunge wa eneo hili akiomba idara ya polisi kuhakikisha haki imetendeka kwa familia ya Odhiambo.
Watu wanapokosa kupata majibu, mambo yanaendelea kuwa mazito. Kwa hivyo nitaomba tu idara ya DCI waharakishe wale kwanza wanahusika wapelekwe kotini.
Huku haya yakijiri, mashirika ya kupigania haki za binadamu yameelekea kotini wakitaka mahakama kushinikiza shirika la KWS kumtoa Odhiambo au ripoti yake akiwa hai au vinginevyo.
The respondent to this petition is the officer in charge of Nakuru National Park, the Director of Criminal Investigation, DCIA Nakuru East, Director of Public Prosecutions, and Honorable Attorney General.
Ken Gachuhi, KTN, Nakuru.
Naam, tunatumai swala hilo litapata utatuzi. Zaidi ya wabunge 10